Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes bwana, kama kawa naweza nikasema kwamba mambo vipi, mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, na hapo utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zote ndani ya Matukio Online TV. Na tunatambua kabisa kwamba Matukio Online TV hatupo nyuma na tunaendelea kukuletea taarifa zote pale tu ambapo zinakuwa zimetufikia kuhusiana na watu wakubwa, ma celebrities. Pia vile vile tunatambua kabisa kwamba kila kitu lazima uweze kupewa hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Bwana, naweza nikasema kwamba swala kubwa siku zote, naweza nikasema mtu mkubwa lazima mambo yake yanakwenda kikubwa, pia vile vile lazima hawezi kutoka midomoni mwa watu, kwa sababu Diamond Platnumz ndiye Simba ambaye anafanya poa kabisa. Na kumbuka kuna moja ya post ambayo iliweza kupita katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikisema kwamba Diamond Platnumz ndiye Simba, kwa hiyo hakuna cha swala tembo wala digidigi, kwa hivyo Simba anatafuna wote kwa sababu yeye ndiye mfalme wa nyika. Bwana Diamond Platnumz anaendelea kuchukua headline, na naweza nikasema kwamba moja ya vitu ambavyo vinaweza vikasaidia headlines ambazo anapata mtu mzima Simba na wale watu wote ambao wanawazunguka ni kwamba wakati wote wanapofanya kitu chochote kile, basi lazima kitatazamwa au kuwa na ukubwa fulani hivi. Kwa hivyo naweza nikasema leo hii bidada Zari the Boss Lady ameleta kauli mpya ambayo kiukweli imezua tafrani kubwa kabisa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hapa hapa Matukio Online TV utapata ni nini Zari amekizungumza, kwa sababu leo hii kila mmoja anatambua kabisa kwamba bidada Zari the Boss Lady na mlimbwende huyo kutoka nchini Uganda aliwahi kuwa na mahusiano ya karibu kabisa, na katika mahusiano yao matunda ni watoto wawili ambao Tiffah pamoja na Nillan. Lakini nini kinaendelea baina ya wawili hao, ikiwa kwamba kuna usiri mzito zaidi ambao unaendelea, ukiachana na lile ambalo linaendelea kwamba wawili hao wapo katika mahusiano kwa sasa, licha ya kwamba wote wanaendelea kukwepa kuzungumzia swala hilo. Lakini kauli hii sasa dhahiri inakwenda kuthibitisha kwamba wawili hawa wana mahusiano makubwa zaidi, na mimi naweza nikasema tu kwamba wambea wataweka wapi sura zao, kwa sababu kile ambacho amekifanya bidada Zari the Boss Lady ni kwamba ni kitu cha kinaweza kikawafanya watu waone aibu kubwa zaidi katika masuala mazima. Wale ambao wote walisema kwamba penzi likifa basi limekufa, lakini pia wengine walisema kwamba wawili wakipendana basi amini kabisa kwamba penzi lao kuweza kufa ni kazi zaidi. Bwana, tunatambua kabisa kwamba penzi la Diamond Platnumz na bibie Zari the Boss Lady liliweza kufa kama mshumaa ghafla bin vu pale ambapo Zari aliweza kuposti ua jeusi na kuzungumza maneno mengi zaidi, lakini kitu kikubwa ilikuwa ni kwamba Diamond Platnumz hampi heshima ambayo anastahili, lakini pia vile vile anafanya vitu ambavyo kiukweli vilikuwa yeye kwa upande wake aliona ni kushushiana thamani. Moja ya vitu hivyo naweza nikasema ni pale ambapo alikuja kujua kwamba mtu mzima Simba ameweza kupata mtoto na mwanadada Hamisa Mobetto, ambaye ni mtoto huyo anafahamika kabisa kwamba ni Deilani, mtoto wa Nasibu Abdul ambaye ni Diamond Platnumz. Bwana, anaweza nikasema kwamba baada ya swala hilo tulikuja kuona kwamba Diamond Platnumz mwenyewe aliamua kufunguka na kusema kwamba yupo tayari kuweza kutembea kwa magoti kutoka nchini Tanzania mpaka nchini Afrika ya Kusini ili tu aweze kumuomba msamaha bi mama wake huyo Zari the Boss Lady ambaye aliweza kumletea heshima kubwa kabisa. Lakini tunatambua kabisa kwamba Tiffah ni moja wa watoto ambao ni wazali, lakini Tiffah ameweza kupata bahati kubwa kwa sababu Tiffah anapendwa na mama yake Zari, tofauti na vile ambavyo unafikiri, kwa sababu Tiffah ni mtoto wa kike pekee kwa mama yake. Lakini ukiachana na hayo yote, pia vile vile Tiffah ni mtoto pekee wa kike kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hivyo Bi Sandra Diamond Platnumz mwenyewe anaamini yule ni mama mwingine tena wa mtu mzima Diamond Platnumz. Licha ya hivyo, Tiffah ndiye mtoto wa kwanza kuzaliwa kwa Diamond Platnumz, kwa hivyo anaendelea kuonekana na kuonesha heshima ile ile ambayo kiukweli watu siku zote wamekuwa wakitoa kwa watoto ambao wanaamini kwamba walikuja nyakati ambazo walistahili kupata watoto. Pia vile vile anaona kabisa kwamba ni kitu ambacho kiliweza kumbadilishia maisha yake kwa ujumla. Bwana Zari the Boss Lady ameweza kufunguka na kusema kwamba kwa sasa yupo tayari kuongeza mtoto mwingine ambaye ni mtoto wa sita. Lakini pia vile vile hii kauli inakuja kuonesha kwamba baada ya kusemekana kwamba Diamond Platnumz yupo single, sasa Zari ameendelea kuonesha swala hilo, lakini sisi tunasema yupo single, lakini kuna taarifa ambazo zinatoka ndani ya familia ya Diamond Platnumz ambayo wanasema kwamba wawili hao wana mahusiano, lakini pia vile vile watu wa karibu. Au ukizungumzia mtu kama Juma Lokole pale ambapo anazungumza kitu chochote kile, amini kabisa kwamba kuna ukweli ndani yake, hawezi tu anza kuzungumza hivi hivi. Pia vile vile naweza nikasema kwamba Esma ambaye ni dada yake wa Diamond Platnumz alionekana akilisemea hilo Mama Dangote mwenyewe, lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba kauli ya bibi Zari the Boss Lady inaonekana kwamba dhahiri shahili sasa yupo tayari kuweza kuongeza mtoto mwingine na nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, Diamond Platnumz Simba. Mimi namheshimu sana kwa sababu Simba ni mtu ambaye kiukweli anafanya vitu vyake kwa weredi wa hali ya juu, lakini pia vile vile naweza nikasema kwamba bibi Zari the Boss Lady ni moja ya watu wakubwa zaidi. Pia vile vile mimi naweza nikasema ameendelea kujizorea mashabiki wengi kabisa kwa hasa ukanda huu wa Afrika Mashariki kutokana na vitu vile ambavyo anavifanya. Pia vile vile amekuwa ana inspire watu wengi zaidi katika masuala mazima ya maendeleo. Nini maoni yako? Unaweza ku drop comment yako kama wewe ni mtu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Pia vile vile wewe ni shabiki mkubwa kabisa wa Diamond Platnumz, pia vile vile shabiki mkubwa wa bibi Zari the Boss Lady. Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kama bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi, asante sana.